Na bunge la kaunti ya Tana River limesema halitajadili mswada wowote kuhusiana na kubanduliwa mamlakani kwa naibu spika wa bunge hilo Rhoda Katisha. Haya yanajiri baada ya tetesi kuibuka kwamba baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo wamekuwa wakikusanya sahihi kutoka kwa wananchi wakitaka kupiga kura ya kutokuwa na imani na naibu spika huyo. Spika wa bunge la kaunti hiyo Osman Galole amesema wawakilishi wadi wa kaunti hiyo wako nyuma ya naibu spika huyo na hakuna kura itakayopigwa. Wako na majukumu mengi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na sio wakati mwafaka wa kujadili mswada usiokuwa na manufaa kwa wananchi.
Sawa. Kuna watu wako na njama ya kurecall the deputy speaker. That one is mission impossible. Yule ambaye ako na ndoto kama hiyo, you can collect as many signatures as possible, but you will find us there. Kwa hiyo nyumba tunawangojea pale. Hiyo afadhali hata ukae na mheshimiwa umueleze, hapa tafadhali tupite hivi, hapa tuende hivi, lakini yani unaenda tu mahali mnasanyika, mnakusanya signatures. We have a lot to do than collecting signatures. Ni wakati wa maendeleo, lakini collecting signatures ama kupanga namna ya kuangusha yeye sio vyema, lakini tumuinue aende kule mbele, tafadhalini sana.
Kutoka kule kaunti ya Tana River sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za mbiu ya KTN. Tuungane tena mwendo wa saa 12 magharibi kwenye jukwaa la KTN. Leo hii tutaangazia uraibu wa kuweka kamari ama uraibu wa michezo ya bahati nasibu. Je, ina athari gani kwa akili? Hilo ndio itakuwa jukwaa letu leo hii, na usikose kuungana nasi kuanzia mwendo wa saa 12 magharibi. Mimi naitwa Suleiman Yeri.